Katika kipindi ambacho unaweza kusema mwananzengo mwenzetu Gigy Money amekamatika ni kipindi hiki. Ametoka kuzinguana na Mashalavu. Sasa hivi story kubwa ambayo inamuhusu ni video ambazo inasemekana kwamba ni video zake zimevuja kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamezitazama huko, nadhani kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana nazo pia. Sasa ameamua kuvunja ukimya, amekuja leo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza kwamba video ambazo zinasambaa na zinaonekana sio yeye, kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea kumchafua. Unakumbuka skendo ambayo ishawahi kumkuta pia Gigy Money ni video zake kuvuja na yule jamaa anaitwa Chuma kwa Chuma, sijui Chuma cha Chuma, ambaye ilikuwa kubwa sana ile story na video zilionekana na watu wengi. So sasa hivi ni kama jambo limetaka kumfika tena na ameona asilikalie kimya, alizungumzie. So kwa ambao wameitazama hiyo video, wapo ambao wanakaa upande wa Gigy Money na kumtetea na kusema kwamba sio yeye, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni Gigy ambaye anaonekana kwenye hizo video ambazo zimevuja. So nitakuwekea video ambayo anazungumza hapa na kuelezea kitu ambacho kimetokea, hizo video ambazo zinaendelea kusambazwa na ambazo zinaendelea kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Bila kupoteza time, ni kuwekea hii video ambayo Gigy anasikika akizungumza kuhusiana na hili swala la video zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Walishakuwa zito kumbe. He? Nye. Hebu itaneni. Tafuta tupeane hizo habari wote wawili hapa, maana mimi na wewe wote wageni kwenye jarida hili. What is going on? Oh, umeoshwa mavi. Wewe, mbona mnanipa dhambi? Shetani mwenyewe anaziogopa we. Wewe, yule binti kama ninahitajika kumpa kiki, mimi mwenyewe I have to do my research. Who she? Why they say she look like me? Guys, najijua, na limit. I don't do thing kinyume na maumbile. Mimi sio choko. Okay, I'm straight woman. Hilo kwanza. Yule msichana anaitwa Asha Zungu, they according to it. Na pia sijui video yake imetoka wapi na sio mimi. Please, kuweka hali ya hewa sawa tu. Sio mimi. Tatu ipi? Mimi na tatu mkono huu. Mimi na tatu mkono huu na nina jina la mwanangu. Guys, are you mad? Na tatu humu, na tatu kwenye makalio yangu yote. Na matatu hamjamuona hata baba hapo. Mimi wapi? Are you okay? Kwa sababu tu mmeamua kujiaminisha Gigy Money ndo mchafu. Gigy Money that, Gigy Money shit, Gigy Money kanya, Gigy Money kahara. Wewe wanaohala unawajua. Nishindwe kwenye jina kome. Ah. Nyinyi mkakaliwa kimya mtu kufanana ni dhambi. He? Kufanana ni dhambi. Sasa si bora yule. Kuna pono huko mmoja kafanana na mimi, kwa mimi ndo ni Mungu. Nimewaumba. Nini muongee hivyo? Kafanana na mimi ndo. Kwa kama kafanana na mimi. He? Yangu bado haijapona. Why you traumatize me? Ah, we. Yule anaitwa Asha Zungu baby. Nimepata habari zake vizuri, sio mimi. Aka. Fanyeni research vizuri ya mambo yenu. Alafu anybody who's trying to do this to me, kwa sababu mnataka kuniharibia, hiyo video ishie kutoka muda na nikatumiwa. Nikamwambia udeda fana, nikamwambia ah, that's not me. Ah, Asha Zungu, nikamwambia sasa mimi simjui and she's just maskini ya Mungu. Sijui hata ni nani. Mnamtoa
So ni kama anaendelea kuzungumza na kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kwenye hiyo video. Nataka nikurudishe tu nyuma. Unajua Gigy hizi story ameanza kuwa nazo muda, lakini ilikuwa kubwa zaidi baada ya zile video zake na Chuma kwa Chuma kwenda hadharani. Kwa hiyo ndio maana ilivyotokea watu wengi wakaamini moja kwa moja kwamba ni Gigy, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa amekifanya. Na by the way, kwa ambao wameona hizo video ambavyo wanaeleza, wanasema anafanana, lakini pia ana tattoo. Lakini kulingana na maelezo ya Gigy inaonyesha kwamba huyo bidada tattoo zake na Gigy Money ni vitu viwili tofauti kabisa, havifanani. Lakini watu kwa jicho la moja kwa moja wakaamini kwamba huyu ni Gigy ambaye amezungumza. So watu hawajali, hadi wanaamua tu kuchafua muda mwingine kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatuwezi kudoubt. Tuendelee kumsikiliza kitu ambacho alikuwa anaendelea kuzungumza Gigy kuhusiana na hawa watu ambao wamezusha hiyo story kwa mujibu wake mwenyewe, lakini watu wanasema ni yeye mwenyewe kweli. So hapa anaendelea kuongea, kuzungumzia hili swala ambalo linaendelea ku take over kwenye mitandao ya kijamii.
Naona mnachanganya tattoo. Naona nimepost video watu tattoo ile tattoo gani? Nataka niwavulie nguo nyinyi kuendea. Aya, kuna this is Emma bitch Myra. Yaani tattoo na miaka unaipiga wewe kwanza niwakatie. Eh? Jina la mwanangu urefu paka huku baby. Huku kote. Kwa hiyo ukasema kile kirozu, that's Rose. The lady ana tattoo mkono mmoja hapa pia chini, mkono huo huo. Mimi nina tattoo huku. Majina tu ya mabwana haya. What the fuck? Ni mkikaliwa ki kaku we koma. Unaona yule ni mimi na mama yako pia yule ni Mavi alio. Sitaki ugomvi na mtu. Yaani mnamchukuziaga nini udada? Why? Yaani mmekaa kabisa cause you wanna try to put someone down, wote muonekane na yeye anafanywa kama nyinyi. Nyinyi kwa machoko wanaofanywa watafanywa fanywi kama nyinyi. Msitafute tu video kwa mnaenda kwenye mapono hapo. You become spies and investigators just to make sure that somebody is down. Wewe. I beg get out. I'm not kitobo. Koma, what? Ha. This is my life, by the way.
So unaweza ukaona hata kwenye sehemu ya comment, baadhi ya watu wamejaribu kumtetea, kama huyu Cutting Master kaandika yule sio Gigy, chekini vizuri, Gigy hanaga tattoo ya chura. Huyu kaandika kwa hiyo ile ya chuma cha chuma sio wewe, eti wewe sio guy, akaandika hivyo, afu kama kaachia tusi hivi. Kaandika siishi kwenye past, I'm looking forward to my future, wala siishi kwenye makosa yangu, ndio maana nimebarikiwa. Akamjibu kwa namna hiyo. Hivi Gigy wewe unatoa ufahamu, video yako tuliiona. Akaandika baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri hapo, akamtaja chuma cha chuma pia. Kaandika akaangalia tena vizuri afu uje tujibizane sasa mahi. Akaandika baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri pia kuvisoma hapa, kama ukaandika yule sio Gigy alikuwa ni Cox, angalieni vizuri miguu hana magamba. Ni kama aliamua kuweka utani kama ambavyo huwaga anafanya kwenye sehemu za comment. Sasa hii story ni kama amekuja kuiclear kwa sababu ilikuwa inachafua jina lake na watu walianza kuamini kwamba ni Gigy. Unajua kuna time watu waga hawachunguzi video kama hizi, kwa sababu wanajaji tu moja kwa moja, hawachunguzi ni kitu gani ambacho waga kinatokea au kimesababisha hivi vitu mpaka vifikie hapo, sio? So ni moja kati ya story ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na sasa hivi amekuja kuweka sawa upepo wote ambao ulikuwa unaendelea kuvuma huko, sio? So huyu ni Gigy Money na hii ndio story yake ambayo sasa hivi imekuwa gumzo sana huko, watu wengi wakifuatilia na kutaka kujua kweli ni upi. Huu ndio ukweli wote kuhusiana na video zake ambazo zimevuja.
Wewe mbona unalazimisha watu wanaone mimi kwamba na.